Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Wanaitwa wanamukawama wa Iraq. Yaani safari hii Israeli imeshambuliwa kutokea Iraq. Ni uwanja wa ndege wa Tel Aviv. Kwa mara nyingine tena wanamukawama wa Iraq wameshambulia uwanja wa ndege wa Ben Gurion katika mji mkuu wa utawala haramu wa Israel, Tel Aviv. Ni shirika la habari la IRNA, IRNA News Agency. IRNA News Agency limeripoti kwamba Muqawama wa Kiislamu wa Iraq jana asubuhi ulishambulia kwa droni uwanja huo wa ndege wenye shughuli nyingi mjini Tel Aviv na kuonesha uungaji mkono kwa Wapalestina wa Gaza. Wanawaambia kwamba nyinyi ni ndugu zetu, tuko pamoja. Hakuna maelezo yaliyotolewa kuhusu ukubwa wa uharibifu na maafa yaliyosababishwa na operesheni hiyo ya ndege zisizo na rubani ya wanamukawama wa Iraq. Unapoambiwa wanamukawama wa Iraq, unawakumbuka Kataibu Hezbollah. Hao ndio wapambanaji haswa walioko Iraq. Kuna wapambanaji wengi sana, lakini kundi kubwa linaitwa Kataibu Hezbollah. Ni kundi lenye mfungamano na Irani, ni kundi linalosaidiwa na Irani, liko nchini Iraq. Hilo ndio kundi linalofanya mashambulizi haswa. Makundi ya Muqawama wa Kiislamu ya Iraq yametangaza kuwa yanaendelea kuyashambulia maeneo mbalimbali ya utawala wa Kizayuni kwa kutumia droni, na kwamba mashambulizi hayo yataendelea hadi Israeli itakapokomesha hujuma zake dhidi ya ukanda wa Gaza. Ni leo tu. Tena si muda mrefu uliopita tumeripoti kwamba Israeli imeshambuliwa na Hezbollah ya Lebanon. Dakika mbili baadaye tunaripoti kwamba Israeli imeshambuliwa na wanamukawama wa Iraq. Ndio maana nasema kwamba Israeli itapata wakati mgumu. Yaani hiyo vita ya Gaza hata imalizike au isimalizike, huo sio mwisho wa mapambano. Mapambano yataendelea. Israeli itashambuliwa toka kila sehemu. Mpaka sasa hivi tumeongea kwamba Israeli imeshambuliwa kutoka Lebanon, imeshambuliwa kutoka Iraq. Hatujaongelea Yemen, hatujaongelea Syria. Hatutaki kuihusisha Irani moja kwa moja kwenye mapambano hayo, kwa sababu hayo majeshi yanayoishambulia Israeli tunaita kwamba ni majeshi ya Iran katika nchi za kigeni, yanapata kila kitu kutoka Iran. Hiyo Kataibu Hezbollah, hiyo Hezbollah au Hamas wenyewe, hilo jeshi la Yemen, hauwezi ukaondoa uwezekano kwamba ni watu wa Iran. Kumbuka Irani ina jeshi linaitwa Quds Force. Hiyo Quds Force ni jeshi la Iran linalofanya operesheni zake nje ya nchi ya Iran. Sasa katika kufanya operesheni zake nje ya nchi ya Iran, si kwamba wanaondoka na ndege, si kwamba wanatoa nyambizi, si kwamba wanarusha makombora kutoka Irani mpaka nchi husika. Hapana, wao wanaenda kwenye nchi, kwa mfano Iraq, wanaandaa watu wao. Wao wataenda Yemeni, wataandaa watu wao. Wao wataenda mpaka Lebanon, wataenda pale Hezbollah, wataandaa watu wao. Ndivyo Quds inavyofanya kazi, na inawawezesha kweli kweli, inawapa mafunzo ya kila namna. Hao sasa ndo wanakuwa walinzi wa Irani Mashariki ya Kati. Huwezi ukasema kitu juu ya Irani ukiwa Mashariki ya Kati. Kila sehemu ina watu wake. Hao watu ndo wanaipa kizungumkuti Israeli. Hao watu, hao wanajeshi ndo wanaipa kizungumkuti Marekani mpaka leo hii. Hivi karibuni Makundi ya muqawama ya Iraq yalitumia droni kukipiga kwa makombora kituo cha kemikali cha bandari ya Haifa ndani ya ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Hivi ninaposema ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, unanielewa wewe? Hizo ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu ndo zinaitwa jina la Israel. Wale ni wavamizi, wamevamia ardhi ya Wapalestina wakaipachika jina la Israel. Kabla ya hapo wanajihadi wa Iraq, yaani au Kataibu Hizbullah na wenzao, walishambulia uwanja wa ndege wa Ras Pina ulioko katika eneo linalokaliwa kwa mabavu na Wazayuni magasibu la Al-Jalil. Hilo eneo linakaliwa kwa mabavu na linaitwa Israel. Ukweli tutausema. Katika siku za karibuni pia kambi za kijeshi za Marekani zimeshambuliwa mara kadhaa na ndege zisizo na rubani na roketi huko Iraq na Syria. Katika mashambulizi hayo, Marekani wanailaumu Iran. Je, Marekani yenyewe ina vituo vingapi vya kijeshi duniani? Ni jana tu. Ni jana na leo tunatoa taarifa kwa kina kwamba wanajeshi wa Marekani wamefurumushwa kutoka katika nchi ya Niger, Afrika Kaskazini. Sio mwanzo tu. Wanajeshi wa Ufaransa wameshatimuliwa. Kwa hiyo wao wanaenda kwenye kila nchi, wanaweka majeshi yao, wanaweka kambi za kijeshi. Alafu mwingine akifanya, kwa mfano Irani, akiweka wanajeshi Iraki, akiweka wanajeshi Syria, wanasema oh, hawa ni magaidi. Wao wanafanya nini kwenye nchi za watu? Si waondoke? Wako Iraki. Iraki kuna wanajeshi 2500 wa Irani. Kila siku wanaambiwa waondoke, hawataki. Mpaka Kataibu Hizbullah imewaambia wazi wazi kwamba msipoondoka sasa sisi tunawafungulia milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu inafunguliwa kwa wanajeshi wa Marekani walioko kule Iraki, kwa sababu wanawaambia muondoke, hawataki. Tangu walipomuua Saddam Hussein wameikalia ile nchi. Ilikuwa ni mwaka 2003 kama sijakosea. Walivamia Iraki, wakamuua Saddam Hussein, wakaua familia yake, wakaendelea kuikalia ile nchi mpaka leo hii. Iraki, Kataibu Hizbullah, mapambano yanaanza kuendelea sasa. Mapambano yataendelea, mizinga itavurumushwa kutoka Iraki mpaka Israel, mpaka Israeli watasema, mpaka Israeli wataondoka katika ukanda wa Gaza. Wale wa Israeli ni waoga sana. Yaani ngoja nikuambie jambo moja. Haya makundi wana utu. Hizbullah wana utu, Kataibu Hizbullah wana utu, Yemeni wana utu, Irani wana utu. Wakitaka Israeli waondoke Gaza, njia ni nyepesi sana. Hayo makombora wanayovurumusha, wasipige kambi za kijeshi, wasipige miundombinu ya kijasusi. Hayo makombora yarushwe ya wabonde raia wa Israeli wafariki, wafe. Huo ndio unaweza ukawa mwisho wa Israeli kule ukanda wa Gaza. Lakini hawawezi kufanya hivyo kwa sababu wana hofu ya Mungu, kwa sababu wanajua kesho watakuwa na la kujibu. Kuwaua raia wasiokuwa na hatia, ujue kesho unaro. Hiyo tu ndo pona pona ya Israeli. Muda si mrefu nitawaletea taarifa jinsi Israeli ilivyoua raia wake wenyewe, yaani wale raia 1400 wale waliuawa na Israeli yenyewe. Taarifa zipo, tunazo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sauti ya mnyonge itasikika, tutasema tu.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.